Muungano wa CORD mapema hii leo uliwasilisha kesi katika mahakama kuu kushinikiza tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC na kampuni ya Safaricom kutoa stakabadhi muhimu zinazohitajika kwenye rufaa yao katika mahakama ya juu. Aidha, jaji wa mahakama kuu Isaac Lenaola amewaagiza walalamishi kufika mbele yake hapo kesho katika kusikiza kwa kesi hiyo. Na kama anavyoripoti Hussein Mohammed, CORD wamekariri kuwa wana ushahidi wa kutosha kuendeleza rufaa dhidi ya ushindi wa muungano wa Jubilee.
Shortly moved to court to challenge the outcome that the IEBC announced a few hours ago.
Ndio ilikuwa mwanzo wa ngoma kwa muungano wa CORD kupitia kauli ya kiongozi wao, na hapo jana wakadokeza kuwa siku ya Jumatano watatoa mwelekeo kuhusu siku ambayo watafikisha kesi yao mahakamani kupinga kutawazwa kwa rais mteule Uhuru Kenyatta. Mapema asubuhi ya leo katika mahakama kuu ya Milimani jijini Nairobi, mawakili wa muungano wa CORD walifika, na mara hii ilikuwa ni kuitaka mahakama kuu iwaruhusu kupata stakabadhi muhimu kutoka kwa tume huru ya uchaguzi na uratibu wa mipaka IEBC pamoja na kampuni ya Safaricom. Walakini jaji Isaac Lenaola alikariri kuwa atatoa mwelekeo huo hapo kesho.
We want the court to order the IEBC and Safaricom to give us the documents and data that we require, because this information and data is an integral ingredient to the case, the petition that we will file at the Supreme Court later in the week, challenging the declaration of Uhuru Kenyatta by the IEBC as the president-elect of Kenya, arising from the elections. We have got massive evidence and data already pointing to the level of irregularity and fraud that was witnessed during the presidential elections.
Maseneta wateule James Orengo na Mutula Kilonzo nao walikuwa na mkutano na habari na ukariri kuwa mkutano wa maafisa wa kusimamia uchaguzi wa tume ya IEBC unaoendelea katika ukumbi wa Bomas hauna uwazi.
The mere fact that we have written letters and have now been forced to engage the judiciary to order the IEBC to release materials, coupled with these purported adverts saying that the public should accept the results, is proof beyond peradventure that there is very serious problem with the just concluded election.
All these things that the Electoral Commission is doing goes to show that there is something amiss within the Commission. I don't know why the Electoral Commission has elected to do many things, including the exercise that is going on now, to do it in secrecy, when the law requires that it's done transparently and with the participation of those concerned, including the candidates or their appointed agents.
Mawakili hao walio katika jopo litakaowakilisha muungano huo katika kesi ya kupinga ushindi wa rais mteule hawakusita kudokeza kuwa ushahidi wao ni wa kutosha, na mkutano na maafisa usalama kwa rais mteule katika makao yake itakuwa miongoni mwa ushahidi wao.
It's the first time I'm seeing a Kenyan being briefed by senior security officers in his own home, in his own house. And therefore, these are some of the things that we also demand be investigated. I'm sure you remember at some point, together with other secretary generals of CORD, we alleged openly of bias by the people sitting in that room. We were dismissed of end by the IEBC. That correspondence will be part of the evidence we are going to tender.
There is something out there in the public, particularly which is being said or propagated by the Independent Electoral and Boundaries Commission, that Kenyans should accept the results of the election. And this is being done deliberately with a view to suppress the right and interest of Kenyans to question the legality or validity of all the elections.
Na baada ya kufika katika mahakama ya Milimani ili kuweza kuwasilisha kesi yao dhidi ya shirika la Safaricom na tume huru ya IEBC, imesalia siku 4 tu kabla ya muungano wa CORD uweze kuwasilisha kesi yao dhidi ya kutawazwa kwa rais mteule. Hussein Mohammed, KTN leo katika mahakama ya Milimani, Nairobi.